Oh, kaka vipi?
Nani habari?
Eh.
Nikaushie mwanangu, nikaushie.
Ah, shida nini kaka mbona?
Leo nikaushie mwanangu. Nikaushie. Zakia. Zakia. Sikiliza Zakia. Wewe umeniambia huku nije kutoa uchawi wa kawaida nyumba yako ushaekeza bati. Lakini nimekuta huku tofauti, kumbe kuna majini kibao. Sikiliza, mimi sitaki maneno mengi, ushaniponza. Majini wamechukua figo zangu hizi mbili. Wameniambia hawanipi mpaka we muhusika ufike. Halo. Akata simu unamwona? Akata.
Aise, shida nini kaka? Nielekeze vizuri. Shida yako nini kaka?
Amani.
Eh.
Wewe unajua kabisa kama mimi hapa shughuli zangu za uganga.
Eh, ndio.
Umenielewa sijui eh?
Eh.
Mimi nimekuja huku ose bwana, yule bibie Zakia mwenye mjengo huu hapa ambao umejenga.
Eh. Eh, nampata hiyo.
Kaniambiaje katoe majini.
Eh. Eh.
Kweli mimi nimeingia, kumbe sio majini hao wadogo wadogo, nikakutana na majini hao watatu.
Eh.
Mmoja akajitambulisha anaitwa Makata na kuna mwingine Maimuna.
Eh. Eh. Eh.
Sasa na mimi nikasema hapa hapa ni sababu na mimi nijigeuze jini, na mimi nikawaambia jini.
Eh.
Sasa wakanajiuliza jini gani mfupi? Hakuna jini mfupi bwana. We Makata kanipiga mbata na kichwa hiyo.
Aya, aya.
Kanipiga bonge la mbata hapa Makata.
Eh.
Nikatema figo hizo mbili, ndio akasema hizi hatukurudishii mpaka muhusika aje.
Mbili. Aya, dai ndugu yangu, pole sana ndugu yangu. Kwa hapo hauna figo.
Sina figo wala sina Cristiano Ronaldo amechukua hiyo.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Ah.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Mama. Mama.
I want problems always.
Kumbe kuku mnafu mtamu ni kuku mnafu. Hata kama leo muhudumu, hata kama mimi muhudumu hapana jamani, sio chakula kitamu kama hiki. Chakula kitamu cha Messi, mimi kila siku kazi yangu kupika tu. Acha leo ni jamani, wateja kila siku wanasikia chakula cha Messi kitamu, chakula cha Messi kitamu. Mama. Messi tunapika bwana. Kuna uwezekano hata tishu tamu.
Aha, Ringo ndo michezo yako hiyo.
Ah, nimefeli sehemu ndogo.
Kumbe
Jamani, nifukuzeni tu jamani, lakini Messi tunapika jamani, acheni tu wateja wasifie jamani, tunapika jamani. Nisamehe baba,
hauna kazi.
nimefeli sehemu ndogo. Ya Amitabh Bachchan, ya mimi Amitabh Bachchan, ya mimi Govinda, ya nchi yetu hii Manunda Mandavako, yani Opes. Bwana. Ah, mwanangu, bwana. Ah, kama zali mwanangu. Ah, kama zali mwanangu.
Wewe Ringo vipi kaka?
Oya, mwanangu amani ile ile mwanangu.
Ah. Eh. Eh.
Mwanangu nimetoka hapo kama zali niende Kiomu.
Eh. Eh.
Naokota kabati ili hapa sika acha nani, bonge la fenicha la milango mitatu.
Ah, leo kaka umeatimba leo.
Njoo mwanangu.
Leo mimi leo mimi nakuacha kaka.
Eh?
Mimi leo nakuacha kaka.
Oya baridi.
Mimi nakuacha leo.
Hili linanyanyuka kabati mwanangu. Da mwanangu pele wele.
Mimi sipo kaka.
Na hela napiga mwenyewe.
Babu.
Yeah. Yeah.
Mimi kabati.
Haya.
Mimi kabati.
Ah. Nimefeli sehemu ndogo mimi.
No, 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 no.
Awe.
Niliyoko mbele yenu hapa naitwa Steven Moses.
Kwa jina la usanii na utafutia ugali na mnaonisapotia, naitwa Steve Mweusi. Wameniingiza kwenye kategori ya tuzo, nashukuru Mungu, lakini peke yangu siwezi. Hapa mnavyoniona nina shida, yaani mwenye shida ni mimi, sio nyinyi matajiri. Naomba mnipigie kura kwa hasira, mnipigie kura kwa jaziba mpaka tushinde. Ile tuzo moja ni shilingi milioni hizi na niko kwenye kategori kama tatu. Sasa sikiliza, hamwezi kunipigia kura bure, na wala mimi siwezi kusema kwamba kile chote ni kile peke yangu. Hapana, itakuwa sio kweli. Kama mnavyonijua, roho mbaya sina. Ni sura tu ndo mbaya, lakini sura sio roho, nyewe wenyewe mnafahamu. Naongea hapa nikiwa kwa Master Magari, nitawaeleza baadaye kilichonileta hapa kwa Master Magari. Wamejichanganya, wameyakanyaga, wameniingiza kwenye tuzo. Sawa, mimi nafahamu nyinyi ndo watu wa kunisapoti, kijiji changu nakijua. Nashukuru Mungu. Cha kwanza tunachotakiwa kufanya, mimi nikichukua ile tuzo moja, si milioni 5, nachukua milioni 1, kwa sababu nikisema eti tugawane ile milioni 5, kwa kweli tuwe wawazi, haiwezi kutosha. Nitachukua milioni hii moja, 500,000 nitapeleka msikitini, 500,000 nitapeleka kanisani. Haki ya Mungu, hichi ninachokizungumza, wewe ukipiga kura ujue kura yako haipotei hivi hivi. Ndicho nitakachoenda kukifanya. Na hapa nikiwa hapa kwa Master Magari, kama Master Magari anapotengeneza magari kwa ubora, gari langu lile pale so bovu lile, nimekuja kufanya service, aliniambia Steve, njoo mdogo wangu, usipeleke huko Kanyanga wakakutengeneza. Mpaka leo halijapata tatizo, ni service tu. 500,000 nitapeleka msikitini, 500,000 nitapeleka kanisani kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Unajua nyumba ya Bwana ikijengwa, baadaye watu wanavyoabudu, sinakuwa nimechangia mimi. Kile kitu kinaishi katika uwepo wangu. Hata nisipobarikiwa mimi, watabarikiwa hata familia yangu. Hilo nimelitaja kwa moyo. Kama nikichukua tuzo hata kwa sababu nipo kategori kama tatu, jamani, tuacha kazi. Natoka hapa nasema katika mitandao yote, uzuri tuko wengi. Nawashukuru. Sasa huu ndo hapa ndo nitajua sasa mbaya ni yupi, mzuri ni yupi. Nitawaelekeza jinsi ya kupiga kura. We wameakanyaga. Njoo onyesha mazingira. Hapa niko kwa tajiri bwana, kama nilivyowaambia mwanzo, ukiwa unatengeneza gari unakaa kule unaangalia kwa chini. Hili ndo bango lake, ile tengenezwa kwa gharama gari yake yangu. Hii gari umeona gari yangu ile, oi na wadanganya. So kweli ile range iwe yangu Mungu, lakini nitafika kwa uwezo wa Mungu. Kama wameanza kuniweka kwenye tuzo za milioni 5 5 hivi, wameisha. Wameisha. Kwa nini kwenye gari yako? We Master Magari, Master Mandi, lete gari yako wewe, huko wanakuibia. Punda anatengeneza gari kakuficha chini ya kipoda. Mshenzi. Oya bibi bado? Fundi. Lakini msanii njaa inaniuma. Niteni mama ntilie basi.